Tanzania sasa ni udondozi wa magazeti, na magazeti haya yameandika habari nyingi, lakini Mtanzania kwa upande wake limeandika panga kufyeka wengine TANESCO, lengo ni kuimarisha utendaji, ufanisi wa kazi. Kinana arusha kombora kwa Maalim Seif, na kuna picha ikionyesha majanga, mmoja wa wafugaji waliopotea na kutelekezwa ndani ya poli la akiba la Selous Lesesi Cherehani, akiangalia mmoja wa ng'ombe wake waliokufa kwa kukosa maji. Ni habari katika picha hiyo, inaonekana mfugaji akiwa ameshika pembe zile za ng'ombe na alikuwa anaonekana mwenye afya kweli kweli, lakini ndio amekufa kwa ukame. Wafugaji waonywa, wafugaji wanywa mkojo kujinusuru na njaa. Ni janga hilo hilo la hao waliopotea katika hifadhi ya Selous. Angalia gazeti la Uhuru, wamekwisha. CCM yazindua kampeni Dimani kwa kishindo, Kinana amponda Seif kwa kudumaza demokrasia. Na habari katika picha ikimwonyesha katibu mkuu wa CCM Abdulrahman Kinana kushoto akimnadi mgombea ubunge wa jimbo la Dimani Juma Ali Juma katika uzinduzi wa kampeni ya uchaguzi mdogo wa ubunge katika jimbo hilo mjini Unguja jana. Picha na Bashiri Mkoromo. Wafugaji 50 wanywa mkojo damu kujinusuru, ni wale waliopotea kule Selous. Mzee Basinda akabidhiwa mabati aliyoahidiwa na Rais Magufuli. Habari inapatikana ukurasa wa pili. Majaliwa aonya vita madiwani na watumishi. Marufuku sare za zimamoto kununuliwa nje ya nchi. Habari imeandikwa katika ukurasa huu wa juu gazeti Uhuru. Mwingine auawa kwa kufukua kaburi la albino, ukurasa wa 4 huo. Na habari nyingine hapa, manispaa ya Kinondoni kuokoa bilioni 4. Basi kwa taarifa za kina pata gazeti hilo. Jambo Leo ukurasa wa juu, madereva wanyongwa na trafiki kwenye faini, lakini wanyongwa hiyo imewekewa ile fungua na funga semi ile. Watozwa 30,000 kwa kila kosa tofauti na utaratibu. Mpinga asema taarifa yake inakanganya, aidi mpya. Bodaboda adhabu makosa barabarani. Hizo ni habari katika gazeti hili la Jambo Leo, lakini pia kuna picha inaonyesha habari katika picha, askari wa salama barabarani akizungumza na dereva wa daladala la Mbagala Mwenge. Hili ni gazeti la Jambo Leo. Wafugaji 50 waponea chupu chupu kufa. Hili ni gazeti la Habari Leo. China kujenga viwanda 200 nchini. Bosi mpya TANESCO kudhibiti wizi wa umeme. Na kwa muktasari tu katika michezo, gazeti la Bingwa ukurasa wake wa mwanzo umeandika Simba waisogelea Yanga nusu fainali, mechi ya mwisho kukata mzizi wa fitina, lakini Yanga yapiga dili fresh zenji. Ni habari ikionyesha na wachezaji wa Yanga. Mwisho wa udondozi wa magazeti, kaa tayari kabisa kupata taarifa ya habari.